Juzi alikuja Kifimbo nyumbani kwangu. Akaniambia ulimfukuza.
Ndio, nimemfukuza.
Kwa sababu gani?
Anapenda sana kufuatia mambo yasiyomuhusu.
Mambo gani haya? Okay, ngoja nisitake kujua sana mambo yenu, lakini vipi kuhusu pesa yangu?
Kaponya ndugu yangu. Hapo unavyoniona sina hata pesa. Lakini kuna mchongo nausikilizia. Ukitiki tu mimi nakuletea pesa yako.
Nisikilize Mkane. Unajua umeshanichosha sasa. Hii pesa mimi nilikuazima na wakati unakuja nilikuwa sina, nikafanya kuazima kwa ndugu jamaa na marafiki ili nikuheshimu tu nikakupa. Lakini sasa kila nikija kukudai unarusharusha siku, sijui hata una mpango gani.
Yaani kuna mtu aliniahidi atanipatia pesa. Ila mpaka sasa hivi hajanipatia.